Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku hii ya leo ni siku njema. Ambia jirani yako ni siku njema. Kwa maana tumekuja katika madhabahu hii ili tusikie mawazo na mausia ya mbinguni. Amina. Siku ya leo, ujumbe au mada yetu ya leo ni hii: wana wa Israeli walihitaji maji ambao inatiririka wakati walikuwa wanaendelea katika safari ya nchi ya ahadi. Wana wa Israeli walihitaji maji ambayo inatiririka walipokuwa wakiendelea katika safari yao ya kwenda katika nchi ya ahadi. The Israelites needed flowing water as they proceeded towards the promised land, Canaan. Hata mimi na wewe unahitaji maji ambayo inatiririka kwa sababu tuko katika safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Hatujafika. Ambia jirani yako hatujafika. Haleluya. Na kuna ukame katika ile barabara, katika ile maeneo, kama Wanaisraeli walikuwa katika jangwa. Ambia jirani yako jangwa. Jangwa ni nini? Ni mahali ambapo hakukaliki, hakuna vyakula, hakuna maji, hakuna uhai, tuseme kwa ufupi. Lakini lazima tupitie katika maeneo yale kusudi tukafike katika nchi ya ahadi. Lazima tupitie katika jangwa, na maji ni muhimu. Oh, Roho Mtakatifu, katusaidie tupate ufahamu, tupate ufunuo. Haleluya. Mimi na wewe tumeahidiwa, we have been promised. Kuna mahali tunaenda, kuna nchi tunaenda, lakini kwenye mahali tupitiapo kuna vizuizi, kuna jangwa, kuna ukame, na hakuna njia nyingine, lazima tupitie pale. Tunahitaji msaidizi. Ambia jirani yako tunahitaji msaidizi. Oh, we need a helper. Tunahitaji msaidizi. Mambo ni mengi sana ambao hukausha mwanadamu born again. Kama wakati huu uchumi umeenda chini, kila mtu yualia, hamna hiki, hamna kile. Lakini ombi langu leo kwa jina la Yesu Kristo ni kama vile Mungu aliye Mungu wa miungu aliwaweka wana wa Israeli katika maeneo ya Gosheni, mahala pengine katika Misri kukawa na vyura, mito yote ikawa na maji ikageuka ikawa damu, kukawa na vitu ambavyo ni mbaya. Lakini katika maeneo ya Gosheni hawakukosa, hawakulia. Ndio nasema Baba, katika jina la Yesu, ninahitaji Roho Mtakatifu, ndiye maji ya uzima, ndiye maji ya uzima, ili nikaweze kupita katika maeneo ya ukame, katika maeneo ya ugumu, katika maeneo ya kukataliwa, katika maeneo ya magonjwa. Ninahitaji Roho Mtakatifu ili nikapenye, ili nikapasue, nikafike katika nchi ya ahadi. Utafika. Wewe utafika kwa sababu tuko na msaidizi. Ambia jirani tuko na msaidizi. We got a helper, the Holy Spirit. Tutafika. Haijalishi kama hatujui ni nini kiko mbele yetu, lakini yeye ajua. Hatujui ni vizuizi gani, hatujui ni akina nani wameapa kutuzuia, lakini tutapita. Tutapita, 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 tutapita kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Haleluya. Ikiwa uko na kesi mbele yako, usipange vile utapitia kwa prosecutor, kwa jaji, kwa wakili. Roho Mtakatifu ametuamulisha. Ufikapo tu pale atakupatia neno la wakati. Inua mkono, sema Baba, nahitaji neno la wakati, nahitaji neno la wakati ili nikashinde hii vita. Piga Yesu makofi. Wewe ni zaidi ya mshindi, wewe ni zaidi ya mshindi. Naona mtu anainuliwa, naona mtu anaponywa. Piga Yesu makofi, shangilia Bwana. Tunaenda kupenya, sio kwa sababu ya sisi, kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema, sitawaacha mayatima, nitaachilia Roho Mtakatifu ambaye atawapitishia. Yeye ni mwalimu, yeye ni mwalimu, atayafunza mambo mazuri. Haleluya. Maji ni ya maana sana katika maisha ya viumbe vilivyo hai. Tunahitaji maji. Ng'ombe zetu zinahitaji maji, mifugo, hata wanyama wa hewani wanahitaji maji. Tunahitaji maji. Mashamba yetu yanahitaji maji. Pasipo maji hakuna mimea italeta faida, itakauka kwa sababu haina uhai. Tunahitaji maji tukapate kuleta vyakula kwa utele. Haleluya. Vivyo hivyo, Mkristo ambaye hana maji ya uzima atakuwa Mkristo amekaukiwa, atakuwa Mkristo hana ushuhuda, atakuwa Mkristo hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema mimi nakataa, sema nakataa. Roho Mtakatifu kanijaze tena. Sema na ninahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. I need the infilling of the Holy Spirit. Nataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Nataka ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo, nguvu mpya, nguvu mpya, ufunuo mpya, uponyaji mpya, upenyo mpya. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Hii safari tunahitaji maji ya uzima. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Naona watu wengi hawakuja leo kanisani si kwa sababu ya baridi, kukaukiwa. Usiambie jirani yako kwa kwamba mimi kukaukiwa. Kukaukiwa. Ukame ukikuja, watu hawataki mambo mengi, tunataka kukaa amesononeka. Lakini sisi tukatae. Haleluya. Hata Sara amekaa miaka bila mtoto, wakiwa na Ibrahimu, lakini Ibrahimu akiwa miaka 100, sema 100, Sara akabarikiwa, akaleta Isaka, akasema nini? Nimepokea furaha, nimepokea kicheko. Atakayeniona nikinyonyesha, hata yeye atacheka. Na wewe pia pokea kicheko, pokea furaha, wacha kukaa umefinyiliwa, pokea maji ya uzima. Ndio walikuona ukiwa umekaukiwa, lakini watakuona umebarikiwa. Walikuona ukienda miguu, lakini wataona ukienda. Pokea kicheko, pokea furaha katika jina la Yesu. Hey! Hey! Pokea mimba ya kubarikiwa, pokea mimba ya biashara nzuri, pokea mimba ya kuemployiwa. Ay, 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 ay. Hey! Tunaenda mbali. Mwambie jirani yako tunaenda mbali. Tunaenda kubarikiwa. Lakini lazima upokee Roho Mtakatifu. Usikae kando ya Roho Mtakatifu. Atakupatia mawazo ya Yesu. Mawazo ya Yesu ni mawazo yaliyo ya Baba, na Roho Mtakatifu atatupatia. Haleluya. Tusome andiko katika kitabu cha Kutoka 17 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma na NIV. And the whole Israelite community set out from the desert of Sin, traveling from the place the Lord commanded, and they camped at Rephidim, but there was no water for the people to drink. Oh my God. Wana wa Israeli wametoka Misri, wameona makuu, bahari ya Shamu ikipenyeka, Mungu akatengeneza barabara, maji ikasimama, ikawa ukuta, ikawa ukuta upande huu, Wakapita mle katikati, muujiza ukatendeka ambayo haujawahi kutendeka tena, lakini ukatendeka siku ile. Wakapita wakaingia katika jangwa. Mungu anaitwa Mungu aliye juu ya maji. Haleluya! Mungu ako na nguvu juu ya maji. Haleluya! Siku moja Yesu, mitume wakaenda na merikabu, akaachwa mlimani akiomba. Baada ya masaa mengi wakaona mtu yatembea juu ya maji, wakajawa na hofu, wakaona hii pengine ni maroho chafu, lakini alikuwa Yesu akatembea juu ya maji. Haya. Nataka niongee na mtu. Hawa watu wakaingia katika jangwa, hawakupata maji. Hatari sana. Ambia jirani yako, hatari sana. Ni hatari sana kukosa maji katika safari. Mungu alitaka wawe na imani na yeye, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa maji, ndiye Mungu wa utele. Haleluya! Ikiwa aliwapitishia bahari ya Shamu, ikiwa amepatia mtu ambaye anaitwa Hagari maji, akanywesha mtoto wake Ishmaeli, wakaweza kufaulu na kuishi katika jangwa, hata mimi, sema hata mimi utanipa maji ya uzima na nitafaulu, nitapita katika jangwa hii, nitapita. Haleluya! Hawa wana wa Israeli wakaona hakukaliki. Maji ni muhimu katika maisha, lakini Mungu alitaka wawe na imani imejengeka, imani ya mabavu, imani ambayo haitatingika na vitu vidogo vidogo vya kukosa. Ikiwa mume ameleta kisirani, mama acha kutoroka. Usionyeshe ndoa yako maumbo ati unatoroka. Kaa pale, ita maji ya uzima, ita Roho Mtakatifu, ataleta karakana ya uumbaji, na mzee ataumbwa vizuri. Ataambia hii pombe si nzuri, kunywa maziwa, kunywa uji, maji ya uzima yatageuza ile mzee na ataokoka. Kaa katika boma yako. Haleluya. Tuite Mungu, Mungu wa Israeli, ataleta utele. Haleluya. Verse number 2, Exodus 17 verse number 2. So they quarreled with Moses and they said, "Give us water to drink." Moses replied, "Why do you quarrel with me? Why do you put the Lord to test?" Hallelujah. Oh, shakarabaya. Walikuwa wameendelea vizuri sana na safari kuelekea katika nchi ya ahadi, lakini wakati maji imekosekana, wakageukia Musa, wakaanza kubishana na yeye, wakanung'unika, wakateta. Kwa nini Musa umetupitia katika mahali hakuna maji? Kwa nini Musa? Wakaleta majaribu kwa Mungu. Kumaanisha nini? Kana kwamba Mungu hawezi akawapatia maji wakati kumekauka katika maisha ya Kristo, na anaenda katika safari ya mbinguni, anaenda Kanaani, yeye ameokoka, ni born again. Yule mtu shida yake kubwa sana ni manung'uniko, ni kuteta. Siku hizi hata mafuta imeenda juu, unga imeenda. Si ni sawa? That is a valid reason. Si ni sawa? Lakini ukishasema hivyo, unga umepatikana. Hebu nijibu. Umepatikana. Lakini kuna Mungu aliye juu, ana uwezo kukupatia ule unga. Ako na uwezo kupatia ule kile chakula unakihitaji.
Siku moja kulikuwa watu wale ambao walikuwa ine wa ukoma, kwa sababu walikuwa na uvundo, wananuka vibaya na uzaa, wakapigwa teke, wakaambiwa tokeni katika makao yenu. Wakaondolewa katika kambi, wakafungiwa nje. Ambia jirani yako, wakafungiwa nje. Ndani mle hakukuwa na chakula, kulikuwa wakati wa ukame. Nje hakukuwa na chakula, lakini kukakuja watu wakawavamia kwa wingi, wakapiga kambi mahali fulani, na wakaanza kuzunguka kusudi wawavamia watu. Lakini Mungu wa utele, Mungu aliye na ufunuo, Mungu aliye na nguvu za kushindana vita, akaingia wale watu wa ukoma, wakaanza kuongea, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia kule walitufukuza, tukiingia pale kwa wale watu wamepiga kambi pale, wakituua tufe basi. Wakaanza kutembea. Juu watu wa ukoma, akitembea kidole inaanguka, cha mguu cha mkono, sikio inaanguka. Ni watu wamejaa uchungu, hawawezi tembea vile natembea softly, kwa utaratibu, wanatembea tu, wanachechemea. Naye Mungu akatia nguvu mienendo yao. Waliyekuwa katika kambi maadui wakasikia ni farasi mingi inakuja na wanajeshi wengi, wakaamka usiku, wamepata kichaa kisirani, wakatoroka. Hawakuvaa manguo, hawakuchukua mali zao, wakatoroka. Wale watu wako wakaenda katika kijiji, katika ile kambi, wakakuta hamna watu, wakakula wakashiba. Naona mtu anaenda kuchimbishwa na Roho Mtakatifu. Wakachukua manguo, wakachukua dhahabu, wakaenda wakaficha, wakarudi tena, wakasema hii siku njema. Ambia jirani yako, hii siku njema. Naona Roho Mtakatifu akikuudia siku njema wewe. Siku njema inaenda kukujia wewe. Hutakaa machozi machozi tena. Wakasemezana wakasema, tuende katika kambi ya Israeli tukawaambie Mungu ametubariki. Kumbuka kuna akida ambayo mfalme alikuwa ananing'ia, alikuwa anasema kesho hamna chochote. Nabii akasema nini? Kesho kutakuwa na utele mwingi. Nabii akamwambia utaona na macho yako lakini hutakula. Wakati ule ukafika. Haleluya. Wakaenda wakachukua chakula na mali na vyote. Kukawa na chakula kingi sana. Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa utele. He is the spirit of increase. Anaitwa Roho wa mavuno. He is the spirit of harvest. Anaitwa Roho wa utakaso, Roho wa utulivu. Na mkono sema, Baba, katika jina la Yesu, nahitaji utulivu. Uliye juu, uliye ndani ya maji inatiririka, maji ya uzima, maji ya uzima. Wewe ndiye Roho wa mavuno na kuhitaji wakati huu wa ukame. Wewe ndiye Roho wa wingi wa uzidisho. Ninakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Wewe unaenda kuinuliwa. Haleluya. Ikiwa uko na maji ya uzima, hutakuwa na kukaukiwa. Kelele na manunguniko isiyo na maana haitakuwa katika kinywa chako. Utakuwa ukionekana kanisani na utakuwa mtu active katika mambo yote yanatendeka kanisani, kwa sababu Roho Mtakatifu analeta productivity. Hura baba bashaka kana masai. Ukiwa na Roho Mtakatifu unakuwa mtu amejaa ufunuo. Oh my God. Ukiachana mwambie pokea ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kuja kesha ni kupokea ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kuja maombi ni kupokea ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hii ni majira ya ufufuo. This is a season of revival. Na Roho Mtakatifu ndiye atatupatia revival, ndiye atatuongoza katika kupokea revival. Haleluya. Wakateta na Musa Hata Mungu akaanza kuona kana kwamba Mungu aliwaleta ili awaue, lakini sio hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Oh my God. Mkristo akirudi kwa maombi na kusoma Biblia, Mkristo born again akirudi kwa kusoma Biblia na maombi, hapo Roho Mtakatifu anapatikana kwa wingi. When the born again Christian goes back to the Bible, reading the Bible and prayer and fasting, there is the abundance of the Holy Spirit. Na mkono sema, Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nipate shauku ya maombi na kufunga, nipate shauku ya kusoma Biblia, shauku ya kusoma neno lako, shauku ya maombi. Sema maombi, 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 ili nikapate utele wa Roho Mtakatifu. Oh, ribusatakana marasa. Mungu anajua kuna utele wa Roho Mtakatifu, kuna utele wa maji ambayo inatiririka ya uhai, lakini hatakupatia. Tafuta njia ya kupata haya maji ya Roho Mtakatifu. Sijui kama ulinielewa. Uliza jirani yako, umeelewa? God has provided the water for us, but he is not responsible for bringing the water to us. He is not responsible. Wewe ndio utatafuta hiyo maji. Wewe ndio utakuwa na shauku ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wewe ndio utakuwa na shauku ya ujazo kila mara wa Roho Mtakatifu, ili utembee ukiwa ndani ya chemchemi ya maji ya uzima wa Roho Mtakatifu. Yohana Injili 7 mstari wa 37 38. In the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, let him come to me and drink. He that believes on me, as the scripture has commanded, out of his belly shall flow rivers of the living water. Aiwaye yote amwamini Yesu, ndani ya utumbo wake kutatiririka vijito vya maji ya uzima. Ambia jirani yako, vijito vya maji ya uzima, vijito vya maji ya uzima, sio mto, vijito mingi mingi, many streams of living water shall flow inside of us. Haleluya! Hii ndio tunahitaji. Ukiwa na maji kwa utele, hutakaukiwa tena, bali utaenda mbali na utakuwa mtu ambaye amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka mtu apokee hizi point. The supply of water is abundant where rivers flow. Mahali vijito au mito inatiririka, maji ni kwa utele. Yesu anahitaji sisi tukae katika mahali, tupandwe mahali ambapo kuna utele wa maji, sio mahali ambapo kumejaa ukame. Jesus wants us to be planted in the area where there is abundance of water, not a dry land. Number two, a few things produce calm or peace than the flowing water. Ni vitu vichache sana zinaachilia utulivu. Ambia jirani yako utulivu ni maji tu ambayo yanatiririka. Hata watu wale ambao wanajua kupokea au meditation wanakaa mahali maji inatiririka, wanakaa pale na wanapokea maufunuo mingi sana. Number three, water brings fruitfulness wherever it circulates. Maji huleta Hali ya kutoa mazao kwa wingi, harvest, mahali inatiririka. Mimi nahitaji utiririko, wewe unahitaji wingi, harvest, mavuno. Wewe unahitaji mavuno. Lia Mungu akujaze na Roho Mtakatifu, akubatize na Roho Mtakatifu. Haleluya. Mwisho mwisho, kila mtu ambaye ameokoka anahitaji awe ndani ya uwepo wa Roho na nguvu za Roho Mtakatifu kusudi apate ushindi. Oh Bwana, nakushukuru. Katika maisha ya waaminio, wakati mtu amekaa ndani ya Roho Mtakatifu na amekaa akipokea ujazo kila wakati, hii inasimamisha manunguniko. Hakutakuwa vita ndani ya Mkristo ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. Geukia jirani umuulize, je, wewe umejaa vita au umejaa Roho Mtakatifu? Chochote kikisemekana kanisani, anakaribia yule aliye karibu na mkanyaga. Sikia sasa, huyo ni mtu amekaukiwa. Ukiona mtu amekukanyaga kidole, huyo si mzuri. Anakuchokoza ili ya kuharibu mawazo, usikabarikiwe. Wametaja pesa tena, unakanyagwa kidole. Mwambie acha kunikanyaga vidole vyangu, kanyaga vyako. Haleluya. Lazima tuende Kanani, lazima tukabarikiwe. Tunapenya, tunapita, haijalishi kama tuko katika jangwa, lakini tunapenya. Mwambie jirani yako tunapenya. Piga Yesu makofi. Mwambie mimi napenya. Ndio niko katika jangwa, lakini wakati wangu wa kutoka katika jangwa ni sasa. Ni sasa. Mwambie ni sasa. Hey, unajua shetani anataka ushuhuda. Anataka ushuhuda. Tunatoka katika jangwa, lazima tukabarikiwe. Piga Yesu makofi. Haleluya. Yeah. Hebu sikia. We should keep the water of God's Spirit, Holy Spirit circulating in our lives as believers. For satisfied people never fight. Hey, biashara yako, hey! Ukiwa umeshiba, umeshibishwa, umenyweshwa maji ya uzima, hutakuwa mwenye vita. Makucha yako haitakaa ya kugwaragwara watu. Mwambie nyweshwa maji ya uzima, shibishwa na maji ya uzima, hutagwaragwara watu. Piga Yesu makofi. Ay, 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 ay. Mwambie unaenda mbali, mwambie unaenda mbali. Inua mkono wako, sema I need the baptism of the Holy Spirit. I need the baptism of the Holy Spirit. I need the baptism of the Holy Spirit. Nataka ubatizo wa Roho Mtakatifu. Shala baba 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 baba. Aya kaka pasa katara. Ili babu, simama na miguu yako katika jina la Yesu.
Let your living waters flow over my soul.
Roho Mtakatifu ndani ya wokovu wangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya ndoa yangu, ndani ya kila kitu ambacho nakifanya kwa njia ya haki. Roho Mtakatifu, Roho wa mavuno, Roho wa ujazo, Roho wa utakaso, Roho Mtakatifu mwalimu, karibu katika maisha yangu, karibu katika maisha yangu, karibu katika madhabahu hii. Welcome Holy Spirit in this altar. Welcome in this altar, Holy Spirit. Kamkaribishe katika maisha yako hiyo dakika moja. Kamkaribishe, kamkaribishe. Akuongoze katika wiki hii, akuongoze katika majira haya tunaingia ambao ni ya festival za Disemba. Mwambie anahitaji uvuvio. I need the revival, I need the revival, I need the revival. Karibisha wingu ya ufufuo. We invite and welcome the wind of the Holy Spirit, the crown, the wind of the Holy Spirit, the wind of revival, the wind of the revival in our lives, in our ministry. Shalabababa. Ikupikana masatuka, riburidekere rabububu sataka ramakutekere, robereteria rabas. Mwambie akutie nguvu tena, ukaombe tena, ukasome Biblia, ukawe na shauku ya kuwa na ushirika na wapendwa, fellowshipping with the saints, ukapata shauku ya kukesha, shauku ya maombi, shauku ya maombi, shauku ya kufunga, reposatoketorapoto roposetekete, shauku ya kubarikiwa, shauku ya kupata mavuno ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu, shauku ya utele, shauku ya kupata ufunuo ndani ya Roho Mtakatifu, shauku ya kupata ushindi ndani ya Roho Mtakatifu. Katika hiyo sikukuu Yesu akalia, akainua sauti, ikiwa kunaye aliye na shauku ya maji, aliye na kiu, aliye na kiu, rikosekekeke, na niite, na niite, na atamnywesha maji ya uzima. Pokea maji ya uzima.